Neno kuzaliwa ni rahisi tu, ni kutokea, just to exist, to come, ni kutokea. Sasa unatokea kwa njia gani? Hata wewe umetokea duniani, ulitokea vipi? Kwa kuzaliwa. Nafikiri angekujaje ili afanye ukombozi? Lazima abebe damu. Damu vipi kama hakuna mwili? Dhambi yako ingetaka damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo. Damu inapatikanaje kama mimi Mungu sitengenezi mwili hapa nikashuka na mwili duniani? Lazima mwili tengeneze ili damu ipatikane. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akafanyika, ndio maana Biblia inasema naye neno akafanyika mwili. Akafanyika mwili, akafanyika mtu. Akafanyika mwili. Mwili ili tupate damu, tupate kifo, tupate kufufuka, tupate ukombozi mwanadamu. Haleluya. Sasa utakuelewa, oh, mimi nina elimu, unajua nina elimu. Unaweza kumuelimisha Mungu? Unaweza kumuelimisha Mungu? Hebu nisome andiko moja kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:16. Ni vizuri ukaelewa vizuri. Wale ambao wanafikiri wanaweza wakaleta hoja za hapa na pale. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Katika yale Mungu ameyafanya, ungetaka wewe kuwa mwalimu na kumsahisha Mungu? Je, unaweza kumsahisha Mungu? Unaweza kumwambia Mungu ilikuwaje hivi, haiwezekani? Unaweza kumwambia Mungu haiwezekani? Nani mwanadamu? Hata shetani mwenye athubutu kuongea maneno hayo kwamba Mungu haiwezekani. Hathubutu. Inawezekana. Mungu akitaka jambo inawezekana. Mungu akikusudia jambo inawezekana. Mimi ni neno, nataka nifanyike mwili niende duniani, inawezekana. Huwezi kumzuia Mungu kuja duniani kwa mfumo wote unaotaka yeye kuja, atakuja. Angeamua kuja kama mnyama, angekuja kama mnyama. Lakini sasa haji kuokoa wanyama hapa, anakuja kuokoa mwanadamu. Anakuja kama mwanadamu ili amwokoe mwanadamu. Na akimwokoa mwanadamu, maana yake ameokoa vyote, maana vyote viliwekwa chini ya mwanadamu. Vimekuwa mateka leo, maisha yamekuwa mateka, nchi imekuwa mateka, ni kwa sababu mwanadamu ametekwa. Kwa hiyo akikombolewa mwanadamu, maisha yake yamekombolewa, uchumi wake umekombolewa, afya yake imekombolewa, mashamba yake yamekombolewa, nchi yake imekombolewa. Kwa hiyo nimekuja, nimeamua kuja kwa mfumo wa mwanadamu na nimetaka nipitie process zile zile za kuzaliwa, maana mimi ndio niliyeumba watu kuzaa. Kwa hiyo nitaingia kwa tumbo la mwanamke. Nyie watu wa Mungu mpo, lakini ukisoma Mwanzo, Yesu kwa vitabu vingi haitwi mwana wa Yusufu. Waarabu kule wanasema Isa ibn Maryam, manake ni uzao wa mwanamke. Ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, uzao wa mwanamke utakuponda uzao wa nyoka kichwa. Kwa hiyo alipenda kuingia kwa tumbo la mwanamke. Utamzuia na akili zako tatu? Wewe mimi najua dini. Wewe unajua dini, hujui Mungu. Na dini ishakupoteza. Wow. Lazima ujue mambo vizuri ya Mungu Mwenyezi. Haleluya.
Oh, mimi najua haiko hivyo, vimekaa hivi. Who are you? Huwezi kumsaisha Mungu, huwezi kumrekebisha Mungu, huwezi kumzuia Mungu, huwezi kumkataza Mungu, huwezi kumwelimisha Mungu. Ametaka aje hivyo. Majina yake ni hayo hapo. Ni mtoto, ndio nimemleta mtoto na azaliwa kama mtoto duniani. Hasa kwa kuwa amezaliwa na mwanamke, ni mwanadamu wa kawaida, hawezi kuwa Mungu. Una akili timamu kichwani? Nenda kasome vizuri. Kaa chini kwanza, futa elimu yako yote hiyo imekuchanganya, anza upya, kichwa kiwe kipya hicho. Halo? Tumfahamu vizuri, majina yake ndiyo hayo. Dunia ielewe, kwa sababu leo dunia imechanganyikiwa, watu hawamjui Yesu wala wanamuona wa kawaida tu hivi tu kama nabii mwingine. No, hakuna nabii yote mwingine aliyekuwa na sifa kwamba ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hamna. Ona nabii wako huyo mchora mchora atakupoteza huyo. Nakwambia kweli, nakwambia kweli, kama uamini sasa, huko mbinguni tutaenda kujuana. Kama haitatosha hapa duniani. Nawaambia kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kama haitoshi hapa duniani, huko mbele huko ndiko utakujua kwamba kumbe niliingizwa mkenge hapa. Ndio. Na nabii wako na mtume wako. Sema katika jina la Yesu leo. Mwambie ndugu yako, changamka leo kuelewa. Saidia kila mmoja pale, changamka leo kuelewa.